Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kipaji cha mtu baada ya kujichanganya. Hapa nimekuonyesha jinsi ambavyo Samsoni aliweza kuchanganya mahesabu ya maadui zake kwa sababu ya kipaji alichonacho, kwa sababu ya nguvu za Mungu alizonazo, kwa sababu ya ushuhuda mzuri aliokuwa nao, mahusiano yake yalikuwa mazuri. Lakini Samsoni alianza kujichanganya katika eneo la mahusiano. Akaanza kujichanganya na wanawake, huyu baada ya huyu, huyu baada ya huyu. Na kwa sababu hiyo nini kilifanyika mara tu alipohamia upande wa pili? Ana kipaji lakini amejichanganya. Wako wanamuziki wengi, wako waimbaji wengi, walianza kwa unyenyekevu, walianza kwa maombi, walianza kwa kutafuta uso wa Mungu, walianza nini nini. Walipoanza kuwa maarufu, kipaji kikainuka, mahusiano yakaingilia pale, wakajichanganya, wakaanza kutafutwa. Kuna level katika maisha ambayo wewe unatafuta. Yaani ukitaka kuanguka ziko level mbili. Level ya kwanza ukitaka kuanguka dhambini, level ya kwanza ni wewe unaamua kwenda kutafuta wa kuanguka naye. Hiyo ni level ya kwanza na level ya chini. Lakini kipaji kikiinuka, kipaji kikang'ara, ukaanza kufanikiwa, unahama kwenye ile level ya kutafuta, unahamia kwenye level ya kutafutwa. Na kwa wewe utafuti tena, wewe utongozi tena, wewe ndo unatongozwa, wewe ndo unatafutwa. Kila kama ni mwanaume, kila mwanamke atakuona wewe mzuri. Ukitoka kuimba vizuri tu, wanawake watakuzunguka. Mwingine anataka akubusu, mwingine sijui akukumbatie, mwingine sijui akufanye nini, mwingine anakupa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukicheza tu hapo, hata kile ambacho kilifanya hayo yote wakayaona wakakufuata, hicho nacho kitapotea. Ndio maana nikasema kuna uhusiano mkubwa sana wa kipaji chako na mahusiano. Sasa eneo la pili, kipaji cha mtu baada ya kujichanganya. Namba moja, adui anapata uwezo wa kukulaza magotini pake. Kwenye mabano pale nimeandika kukudhibiti. Mtu anayekulaza kwenye magoti yake maana yake ni kwamba anakudhibiti. Ile Mwanzo, ile Waamuzi sura ya 16 mstari wa 19, naye akamlaza usingizi magotini pake. Ukijichanganya unafungua mlango wa shetani kukudhibiti. Kabla hujajichanganya, shetani hana uwezo wa kukudhibiti. Ukijichanganya unamwachia mlango wa shetani wa kukudhibiti. Na jambo la pili, baada ya kujichanganya, adui anapata nguvu za kukunyoa. Baada ya kujichanganya, adui anapata nguvu za kukunyoa. Ile Waamuzi sura ya 16 mstari wa 19, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua. Ukisha ingia mikononi mwa adui, umempa nafasi shetani, anapata nguvu za kunyoa kipaji chako. Unaanza kuwa dhaifu, anaanza kukusumbua. Nataka ufanye utafiti, kwa sababu hili ni eneo very sensitive. Nimesema fanya utafiti. Asilimia kubwa ya hawa tunaoita wasanii wa Injili wana shida katika eneo la mahusiano. Fanya utafiti. Mimi mpaka nasema hivi nimefanya. Mimi mpaka natamka hivi nimefanya. Utafiti wangu usio rasmi, na nikaona ni kweli. Wasanii wengi tunaoita wasanii wa Injili, watu wenye vipaji, wana shida kwenye mahusiano. Nimekutana na wadada Ananiambia unamjua fulani? Mwimbaji maarufu, kanipa ujauzito. Alafu mimba haitaki, kaniambia nikatoe, nimekataa. Naomba ushauri. Ananitajia mtu ambaye ukisikiliza CD yake, ukisikiliza nyimbo zake, unasema Yesu anashuka. Lakini kampa mimba. Sasa huyu ni yule ambaye amekuja kwangu, ambao siwajui, ambao wako kule nje. Kwa hiyo hapa ndiko kuliko na shida sana. Adui anapata nguvu kwa sababu ukifungua tu mlango, wenye vipaji wengi wanapoanza kuinuka, hapa tu ndo wanapojisahau. Na wakishajisahau tu, kumbuka nisema ukisinzia tu anaingia. Waimbaji wengi mahusiano yao hayako vizuri. Ambao hawajaolewa ndo kama hao, nasikia kampa mimba fulani, kapewa mimba na nani na nani na nani, katoa mimba, kafanya nini, au hawajaolewa. Lakini hata walioolewa, chekecha ndoa za wenye vipaji maarufu, chekesha ndoa za waimbaji maarufu Tanzania na hata nje ya Tanzania. Chekecha, ingiza kwenye mzani, chekecha chekesha tu, utaona anayozungumza. Yule fulani mwimbaji mzuri sana, akiimba mpaka nyoka anatoka, angalia ndoa yake. Yule mwimbaji yule anaimba vizuri sana, akiimba watu wote mnasimama, angalia ndoa yake. Yule pale yule akianza kucheza, anavyoenda na step zake na kuimba, jamani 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 jamani, angalia ndoa yake. Utaona vidonda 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 vidonda. Ndoa za waimbaji wengi mastaa wa injili, hapa sizungumzii wa nje, hapa nazungumzia tu wa ndani, ndani ya wokovu, ambao sisi tunaona ni mastaa, ndoa zao chali chali. Why? Kwa sababu ya hili eneo. Kipaji chako kinaweza kikang'alisha au kinaweza kikakuchakaza kwa sababu ya mahusiano. Jambo la tatu, adui anapata uwezo. Ukijichanganya kimahusiano, adui anapata uwezo wa kupakua nguvu zote za Mungu kutoka kwako kwenda nje. Ukishajichanganya tu kimahusiano, basi adui anapata uwezo wa kutoa nguvu. Waamuzi 16 mstari wa 19, maandiko yanasema nguvu zake zikamtoka. Yule jamaa aliyekuwa anabeba geti pale, yule aliyekuwa anajitwisha geti na kwenda kulitupa kule mbali, yule yule ambaye Wafilisti walikuwa wanashindwa kumkamata kwa sababu ya nguvu zake, maandiko yanasema sasa hivi nguvu zake zimemtoka. Wenye vipaji wengi sana wanapoanza vizuri, wakianza kufanikiwa, wakisahau, wakajichanganya katika mahusiano, akaanza kutembea na huyu, akaanza kutembea na huyu, akaanza kuwa na huyu, akaanza kufanya 1 2 3, basi utaanza kuona uwezo wa kuomba. Kuna mambo matatu, mangapi? 1 2 3 4. Jambo la kwanza, uwezo wa kuomba unashuka. Kwa taarifa yako kama hujui, waimbaji wengi, wasanii wengi wana shida kwenye eneo la maombi, hasa hawa waliojichanganya. Ukishajichanganya tu, the thirsty, the prayer thirsty, you lose the prayer thirsty. Ukishaanza kujichanganya tu, ile kiu ya kuomba inapotea. Utaanza kuona kanisani kwenye kuomba uombi, utaanza kuona nyumbani uombi, utaanza kuona unalala bila kuomba, utaanza kuona unaamka bila kuomba. Alafu baadaye utakuta hata kula, ile prayer ya few seconds, Bwana bariki chakula hiki katika jina la Yesu Kristo, amen, hiyo nayo itaisha. Ukiletewa plate ya chakula, cha kwanza ni kuingiza mkono na kula, hakuna maombi. Na baada ya hapo itafuata hata kunawa mikono pia utanawa. Ukiletewa chakula ni kushika na kula. Yaani uone jinsi ambavyo you have lost. You have lost the mark. La pili, utapoteza uwezo wa kufunga.
Kufunga na kuomba. Wenye vipaji wengi waliojichanganya kimahusiano hawana hamu ya kufunga tena, hawafungi tena, hawaombi. Maana kuna kuomba kawaida, lakini kuna kuomba kama leo nataka niombee uzinduzi wangu na kwenda kufanya uzinduzi wiki ijayo. They don't fast. Kuna mkutano nimealikwa Kigoma, kuna mkutano nimealikwa Mwenge, kuna mkutano nimealikwa Msasani, kuna mkutano nimealikwa BCIC. Ngoja nichukue siku tatu hizi niwe kwenye maombi, nifunge na kuomba kwenda kuhudumu. Hamna. They don't fast. Wanajua kuperform tu, sio kufunga. Imepotea hiyo. Imepotezwa na mahusiano mabaya. Na jambo la tatu, wanapoteza ramani ya kukua kiroho. Ukishaanza kujichanganya kwenye mahusiano, kipaji kwa sababu kinapauka, tayari ramani inapotea. Ramani ya kukua kiroho inapotea. Waimbaji wengi, wasanii wengi wa injili, tunaita wasanii wa injili, wenye vipaji wengi hawako makanisani, hawahudhurii makanisani. Fanya utafiti. Kama nilivyosema, mimi nimefanya wangu. Waimbaji binafsi hawatulii makanisani. Mwimbaji binafsi kwa siku, kwa Jumapili moja anaweza sali makanisa matatu, manne au matano. Anakuja BCIC hapa anaomba, sema mzee, nina huduma Kibaha, naomba nipange wa kwanza ili niwahi nichomoke. Kwa hiyo naomba ukianza tu kuimba waimbaji niite. Ile kiongozi anasema basi leo tuna mwimbaji fulani ndo ataanza. Anasimama pale na stage show wake. Wanapiga, wanaimba, wanaimba, tunawashangilia, tunawashangilia. Anarudi anakaa. Utadhani mnaye kwenye ibada. Ile sijui tuombee sadaka, hayupo. Anatoka kama vile anaenda uani. Anamtuma kijana, naomba kanichukue Biblia yangu pale na vitu vyangu pale. Huyo ameshaenda Kawe. Akifika Kawe anakuta mwimbaji wa tatu kashafika, anasema bwana nimefika, naomba nipatie niimbe. Anaimba, akimaliza tu kashaondoka. Ubungo. Jamani, yule mwimbaji tulimuita alikuwa hayupo wakati wa sifa, lakini sasa ndo amekuja. Kwa hiyo ataimba baada ya neno. Neno limeisha ambalo yeye hajalihudhuria. Kaingia wakati mhubiri ndo anamaliza. Akimaliza kuombea wagonjwa tutampa nafasi ya imbe. Amekula neno wapi sasa? Makanisa matatu kwa siku. Believe me. We angalia. Kuna sehemu mimi nafanya semina anaambiwa mwimbaji fulani yuko hapa. Baadaye nikitaka kusalimia naye, yule mbona aliondoka alipomaliza tu kuimba. Hamna neno. Kwa nini? Hawatulii makanisani. Hawatulii, hawakui kiroho. Waimbaji wengi, wasanii wengi ni wachanga kiroho. Kwa nini wachanga kiroho? Hawana baba, hawana malezi. Waimbaji wanamilikiwa na kila mtu. Akija hapa mnasema mimi ni wa sehemu hapa. Akija hapa anasema jamani, hapa mimi ni nyumbani, nilikuwa busy kwenye huduma nimerudi. Anahudumu, kesho anaenda kanisa lingine kule, jamani, hapa ni nyumbani, nilikuwa kwenye huduma nimerudi. Kesho kutwa anaenda Masaki anasema jamani, hapa ni nyumbani nimerudi. Wewe nyumbani kwenu unakuwaje na nyumba wewe una nyumba ngapi? Hawakui kiroho kwa sababu ya kujichanganya. Ukishaanza kujichanganya tu unapoteza mwelekeo. Na ndio maana tunakufundisha wewe ili usijichanganye. Jambo la nne. Mtu akijichanganya kimahusiano ataishi maisha ya usingizi na atafanya huduma yake kwa mazoea. Mtu akishajichanganya kimahusiano ataishi maisha ya usingizi na atafanya huduma yake kwa mazoea. Waamuzi 16:20 maandiko anasema, kisha akasema Samsoni wa Filisti anakujia. Akaamka katika usingizi wake, alikuwa amelala. Akasema nitakwenda nje kama siku nyingine. Kwa sababu alishazoea. Mara ya kwanza alifungwa fungwa vile, Wafilisti wanakujia, akaamka akakata. Mungu akamtumia, nguvu za Mungu zikafanya kazi, Wafilisti hawakumkamata.
Mara ya pili kajichanganya tena, kafungwa fungwa sijui nini vishunga, Wafilisti wanakujia, akashtuka akakata. Nguvu za Mungu bado zipo. Pamoja na kwamba alikuwa ametenda dhambi, alikuwa ameanguka, lakini bado alipofanya huduma Mungu bado alimtumia. Mara ya pili akaanguka tena, alipokuja kufanya huduma bado Mungu akamtumia. Mara ya tatu alifanya huduma bado Mungu akamzuia. Akasema, mimi hata nikianguka nguvu za Mungu pale pale. Mimi hata nikianguka upako uko pale pale. Maandiko yanasema mstari wa 20, akaamka katika usingizi akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine, kama zile siku alizozoea. Alifanya mazoea. Lakini hapa maandiko yanasema lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.